Mshambuliaji wa zamani wa Young Africans Jerryson Tegete na mchezaji wa timu ya taifa Kapita Alliance, sasa hivi yupo African Lyon. Mambo vipi ankoli?
Poa ankoli, kwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Kwanza nilikumisi sana bwana ankoli.
Nipo ankoli.
Vipi bwana, umekuja kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Geita.
Njoo Kiki.
Kwanza unauzungumzaje kiufundi ambapo umeutizama?
Yeah. Ni mchezo mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, tumeenjoy. Mshindi ka deserve kashinda.
Ndio.
Ndio hivyo. Mchezo ulikuwa mzuri.
Lakini ndio.
Alostahili kushinda kashinda.
Ndio. Lakini Yanga alitengeneza nafasi nyingi sana na akashindwa kuconvert kwa magoli. Tabu ilikuwa wapi wewe kwa jicho lako ulivyotizama katika upande wa washambulizi?
Mimi nafikiri huwa inatokea tu. Ni vizuri timu kutengeneza nafasi kuliko kutokutengeneza kabisa nafasi. Kwa hiyo kama nafasi zinatengenezwa, basi ishara watafunga tu. Ila sio unaenda kwenye mechi hata nafasi tatu hazionekani. Sasa hiyo ndo lazima uwaze, timu gani hata nafasi haitengenezi.
Ndio. Ndio.
Yanga wametengeneza kweli nafasi 4 au 3, haijawekwa, haijaingia tu nyavuni. Kwa hiyo mimi najua mwalimu atafanya kazi na itaingia nyavuni, watafunga.
Ndio. Kipindi hapa ndo mnacheza nyinyi, mlikuwa kuna safu ya ushambuliaji bora sana kwa maana Ben Mwalala, lakini ulikuwa wewe Ambani, lakini ikaja hapa katikati Yanga waka struggle sana kuanzia tangu watoke Molinga, waliokuja wakina Balinya, wakina Ipe hawajafanikiwa kufanya vizuri. Ukitazama safu ya ushambuliaji wa Yanga sasa hivi ilivyo, unadhani inaweza ikakizi ile haja ya Yanga ambao wanadhania?
Ya, sasa hivi kweli Yanga wamefanya usajili mzuri. Wamefanya usajili mzuri, ukiangalia wamechukua wachezaji wengine wa kimataifa ambao kweli wachezaji wamekamilika, kama unamuona kama yule Aucho, mchezaji ambaye kakamilika kweli, yule fullback Shabani.
Ndio.
Yaani wana wachezaji ambao wamekamilika. Na Yanga siku zote ndio wachezaji wao wa hivyo. Kipindi cha hapa tunajua labda sisi inatokanaga na nini, lakini Yanga siku zote timu yao ndio inakuwaga hivyo. Inataka hiyo na watu kabisa waliokamilika wa kupata matokeo. Mimi nafikiri sasa hivi wana kikosi kizuri cha kupata matokeo popote.
Ndio.
Wakiendelea kuzoeana kama mwalimu anavyosema, tukiwapa nafasi itakuwa bonge la timu.
Ndio. Tuzungumzie kwa upande wa pili ambao watani zako ambao ulikuwa unawafunga sana kipindi hicho, kwa maana Simba, usajili ambao umeufanya pia, manake unautazamaje? Watu wanasema no, labda Miquissone, no Chama, no Simba. Wewe unadhani kweli kama wewe mchezaji ambao unatazama kiufundi, sio kiushabiki?
Simba mimi nimeangalia mara moja tu mechi ile ya mwisho wamecheza na Yanga. Mechi ya dabi si unajua itabiriki. Kwa hizo mechi zingine zao mimi sijaziangalia, kwa hiyo siwezi kuongelea.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuongelea.
Anko, kwa muda mrefu bwana watu hawajakuona sana. Labda watu wanajiuliza sasa hivi upo African Lyon, lakini leo ligi imeanza daraja la kwanza, lakini mmeweza kupoteza dhidi ya DDP. Labda una nini cha kuambia mashabiki wa Lyon, lakini pamoja na mashabiki wako wanaomfuatilia Jerry Tegete?
Na kwa ligi yetu si kweli ligi ndio imeanza, ndio mechi ya kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza chochote. Tuangalie kwa mechi zingine zinazokuja. Nafikiri tutafanya vizuri.
Ndio, mimi nataka nifahamu kiupande wako, una dream au una ndoto ya kurudi timu kubwa siku moja?
Ndio. Sina.
Kwa nini?
Basi tu.
Kwa nini?
Basi hivi tunacheza kuenjoy.
Wakikupa fursa.
Hamna, siwezi.
Kwa nini sasa?
Sikubali.
Kwa nini ukubali?
Basi tu nimeamua.
Na watu wengi, kuna mtu alishawahi kuniuliza bwana, mimi nilishawahi kushuhudia wakati unaitwa ulikuwa unatokea Makongo.
Shule ya.
Shule. Kwanza unajisikiaje kuwa mchezaji kijana ambaye unaitwa unaenda timu ya taifa, baadaye unapata fursa ya kwenda Yanga?
Mimi nafikiri pale ndo nilitimiza. Unajua kila mtu ana malengo yake kwenye maisha. Kwa hiyo nilitimiza malengo yangu. Kweli mimi nianza kucheza Yanga na timu ya taifa nilikuwa natokea shule. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo malengo yangu fulani niliyatimiza. Kwa hiyo basi ndoto nilizitimiza.
Tuseme ndoto zako ulitimiza pale. Ndio. Ya.
Ukisema hata ubingwa Yanga nishachukua sana ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo sina tena cha kufanya tena cha labda kumthibitishia mtu, no.
Ndio.
Hamna.
Na watu wanasema ile kuitwa mdogo Tegete manake ulikuwa umeng'aa, umefanya kila kitu na ulikuwa katika ubora sana.
Ndio. Ndio.
Ile ndio ilikufanya upotee anko.
Mimi nafikiri labda na ile kucheza mapema sana ile national team na Yanga. So unajua Tanzania ukishacheza hivi ile washaona huyu ishaisha. Ndio hivyo.
Kweli.
Ndio.
Basi kila la heri anko.
Asante ankoli. Haya poa.